Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila mwenye imani bila shaka yumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatamani lau angekuwa wakati wake alipotumilizwa sallallahu alaihi wasallam, akamwamini, akaishi zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba, akafa katika zama bora. Kwa uchache anayempenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwatamani lau apate nafasi aje mji mtukufu wa Madina alipozikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, amfanyie ziara, amtembelee Mtume sallallahu alaihi wasallam, amsalimie katika kabri yake sallallahu alaihi wasallam. Bal wengi wetu twatamani lau mji wa Madina utakuwa ndio makazi yetu, tuishi hapa jirani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuswali kwenye msikiti wake vipindi vyote vitano na swala za sunna na ibada zingine zote kama funga, kufungua saumu katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini mimi leo nimekuja na bishara, bado nafasi unayo. Nimekuja na bishara kutoka kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, waweza ukawa karibu na Mtume sehemu bora zaidi kuliko hii duniani. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea al-Imam Tirmidhi an Ibn Mas'ud, wal hadithu hasan, inna awla an-nas bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salatan, hakika watu watakaokuwa karibu na mimi, watu watakaopewa kipao mbele kuwa na mimi siku ya Kiyama ni wale ambao watakuwa waniswalia mimi kwa wingi. Kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hususan leo usiku wa Ijumaa na kesho siku ya Ijumaa, kama alivyosema katika hadithi nyingine kwamba ikiwa ni siku ya Ijumaa ni kithirisheni kuniswalia. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoa amri hii katika usiku wa Ijumaa, hususan na siku ya Ijumaa, Lailatul Jumaa na siku ya Ijumaa. Na hii ni sababu moja ya kuwa karibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kama hukupata bahati ya kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa duniani, bado una nafasi, usiipoteze. Kithirisha kumswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, utakuwa na yeye kesho siku ya Kiyama sehemu bora ambayo kwamba ni Jannatul Firdaus al-A'la. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.